Kwa sababu Raila alimwambia Ruto, lazima youths wetu wapate kazi. Wamepata kazi hapa? Anybody with jobs here in Mlolongo? How many people do not have jobs in Mlolongo? Mimi niko tayari kufanya kazi na wenzetu tuone ya kwamba Kasongo amerudi nyumbani. Musalimie Kalonzo Musyoka, tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo Musyoka. Harambee! Harambee! Na tukipeleka Kasongo nyumbani, tutajua ni nani aliua Raila Amolo Odinga. Ama ni aje? We must be told who killed Raila Amolo Odinga. Asanteni sana Mlolongo.
Asante sana. Sijui sasa tumkaribishe gavana wa Vihiga, Seneta Osotsi.
Harambee! Gavana Vihiga, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja bado na Harambee! Tunasema hivi, najua hapa Mlolongo vijana wengi mwaka wa 2023 waliuawa kwa sababu Kasongo alikuwa ameongeza ushuru. Kwa ile finance bill ya 2023 analeta tena finance bill ya 2026 na anaongeza tena ushuru. Tunasema hivi, wabunge wetu wa National Assembly muangalie vizuri, yule ambaye atapiga yes kusaidia Kasongo aongeza ushuru, tutawatuma nyumbani, tutawatuma nyumbani. Ya pili, sisi tuko hapa kama Linda Mwananchi. Tuna grupu ingine ambayo inajiita Linda Tumbo, wamekuwa kule Kisumu. Wale watu mkiongeza ushuru, wanachukua pesa yenu, wanaenda wanafanya mkutano milioni shilingi milioni 200, na ilihali mnakaa na njaa. Mnaunga mkono Kasongo? Kasongo? Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Babu Owino.
Haya, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwo. Asanteni sana. Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nione kwa mkono watu ambao watapeleka Kasongo nyumbani. Asante sana. Mimi ni babu kwa sababu ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Aya, watu wa Mlolongo na asante. Asante watu wa Mlolongo, nataka niwaelezee hivi. Hapa mbele kuna shida inakuja, lazima tujitokezee, lazima tutoke tupiganie haki ya Wakenya, lazima tuamue tuseme mwisho ni mwi, lazima Kasongo ako. Finance bill inakuja hapa mbele, na hiyo ni kuongeza ushuru kwa Wakenya. Mtakubali hamtakubali? Wangapi watatoka nje kama hiyo finance bill inakuja kuharibu maisha ya Wakenya?
Juzi waliongeza bei ya mafuta. Bei ya mafuta imeongezwa. Hapa Uganda inapata mafuta yake kutoka Kenya, lakini bei ya mafuta ya Kenya iko juu kushinda ya Uganda. Kisha wanatuambia ni vita huko yenye inafanyika huko Iran. Lakini wanasahau walipokuwa wakikampeni last time walituambia ya kwamba hiyo vita haileti shida ya mafuta, si ni ukweli? Leo hii nini imebadilika? Kwa hivyo hao watu wanaongeza bei ya mafuta ili wapunish, waadhibu wa Kenya. Nataka kuelezea hivi, yule mtoto mdogo, yule mtoto amezaliwa leo, bei ya mafuta ikienda juu, diapers yake inaenda juu, pampers yake inaenda juu. Kwa nini Kasongo anaadhibu mtoto ambaye amezaliwa siku ya leo? Hiyo ni ukora, si ukora? Hiyo ni ulaghai, si ulaghai? Mimi nataka niwaelezee wananchi wa Kenya. Mimi nataka mjitokeze 2027 na muamue ya kwamba enough is enough is. Nataka mtoke kwa sababu serikali na wadharau saa hizi. Serikali hawapatii vijana wetu kazi. Hao vijana wote ambao wako hapa, nione kwa mkono, nani ako na kazi? Nani ako na kazi? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Alafu saizi hauna kazi, mama yako hana kazi, baba yako hana kazi, relative wako hana kazi, ushadharauliwa ya kutosha. Walituambia anatupatia 1 million jobs, lakini hawatupatii. Kisha kwa hiyo madharau yote wanaleta Ebola kutoka nje, wanataka sasa wamalize kila Mkenya. Hiyo ni usherati, si usherati? Upuzi, si upuzi? Uongo, si uongo? Kwa sababu ya hayo, Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi kukaribisha viongozi ambao wako hapa, na nianze na kiongozi Caroli Omondi ambaye ako hapa. Halo.
Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Mlolongo oye! Mlolongo oye! Mimi nimekuja hapa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Nimekaribisha. Nimeleta salamu kutoka kwa party leader Kalonzo Musyoka. Umekaribisha. Nimeleta salamu kutoka kwa Mama Charity Ngilu. Nimeleta salamu kutoka kwa Fred Matiang'i. Nimeleta salamu kutoka kwa Mama Martha Karua. Hao walikuwa watu walisimama na baba mpaka siku ya mwisho. Nyinyi kama watu wa Eastern Province na Wakamba kwa jumla, na wahakikishieni ya kwamba tutaendelea kushikana mkono vile mlisimama na baba mpaka tukomboe nchi hii. Sasa haswa nyinyi watu Mlolongo na watu wa Athi River, kwa miaka mingi mmepewa maji chafu kwa mto wa Athi mkikunywa sumu, na leo hii badala ya kutoa hiyo sumu, Kasongo anatuambia anataka kuleta Ebola nje kwa sababu amelipwa 1.75 billion. Tunasema tumekataa. Wangapi wamekataa hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Sasa nataka niwapatie ripoti ile iko. Kasongo kura yake haiko Nairobi, hana kura, hana kura Nyanza, hana kura katikati ya mkoa wa Bonde la Ufa, hana kura Pwani, hana kura hata hapa. Yeye ni mtu anaenda nyumbani one time. Wale walikuwa Kisumu, wale walipewa pesa. Umesikia ndugu yangu Osotsi akisema ni watu wa kulinda tumbo. Tafadhali muanze kuwatafutia dawa ya